Fitness UKC TV tuko hapa ndani ya ukumbi wa Tanzanite Hall na tukishuhudia pambano la kimataifa kati ya Twaha Kiduku na bondia kutoka nje ya Tanzania, pambano ambalo limefanyika hapa ndani ya ukumbi wa Tanzanite Hall. Kila kitu kimeenda fresh kabisa na Twaha Kiduku amefanikiwa kutetea ubingwa wake wa UBO.
Pambano lilikuwa gumu, lilikuwa sio jepesi, kwa sababu bondia nilotewa ni bondia mzuri mwenye nguvu, ila kwa uwezo wa Allah namshukuru. Namshukuru Allah kaniheshimisha tena. Kikweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kumkabili mpinzani wako kwa siku hii ya leo?
Kiukweli na kwanza namshukuru sana kapteni ka promoter Semunyu. Analetea mabondia wagumu. Wagumu sana na hawa mimi ndo ananijenga. Na mimi waga sikatai bondia kwa sababu na mimi ninapokutana na bondia mzuri na kuwa mimi ni mzuri zaidi. Umeona bwana, japo kwa kuna wengine wanasema wanakuletea madi si akushushe sijui nini. Naambia mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Ushaona bwana, nitapambana na inshallah nitashinda kwa sababu anapoletea mimi bondia wazuri na mimi ndo ananiimarisha ili mada hata ninapokwenda nje nipate kufanya vizuri. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimuomba Mungu. Nimuomba Mungu na Ramadhani pia alinisaidia mpaka muona mwepesi namna hii kwa sababu nilifunga huku nikifanya mazoezi na siri kabisa ushindi ni kama hivyo, nilifanya mazoezi na kumwomba Mungu na kujituma zaidi kwa sababu nilikuwa najua kabisa sikutani na bondia mwepesi. Nakutana bondia mwenye nguvu, mwenye spidi, mwenye kila kitu. Kwa hiyo mimi nikamwomba Mungu anisaidie nipate kuperform vizuri.
Twaha, baada ya hapa matarajio yako ni yapi ama maono yako ni yapi?
Kikubwa zaidi mimi nawapenda Watanzania wote ambao walo niombea dua, umeona bwana, waliokuja kuniunga mkono, hata walioniunga mkono, kwa sababu bila wao hamna uwezo kukabiliana na watu wote. Ushaona bwana. Kwa hiyo hao wanao nikataa na mimi ndo wananipa nguvu ya kufanya mazoezi zaidi na kujituma ili mradi kupata ushindi. Kikubwa zaidi anatakiwa aambiwe Rais President wa ngumi afikishiwe ujumbe huu, na nina imani President wa ngumi ni msikivu, hata tutatoa hoja zetu na naamini atatusikiliza, na majaji kama kuna majaji ambao wanafanya vibaya basi inshallah watakuwa wanafanya vizuri.
Mashabiki zako watarajie masiku ya huko mbeleni kukuona ukienda kuipeperusha bendera ya Tanzania nje ya viwanja ambavyo tumezoea kukuona?
Ya inshallah kwa uwezo wa Allah, kikubwa dua. Yeah.
Kwa jina naitwa Chanzi Mbwana Chanzi, jina maarufu Power Ilanda, jeuri ya Tanzania. Na kweli sio mchezo, mimi ni jeuri ya Tanzania. Nawaambia ushindi kweli nimeupokea kwa furaha, na vile vile niliwaahidi wa Tanzania kwamba ushindi utabaki Morogoro au Tanzania. Kuhusu kwa nini Twaha tumembadilisha plani. Yule bondia ni mzuri, bondia ni mgumu, bondia anajua kucheza ngumi, ana spidi, lakini tumemtengeneza bondia wetu katika mifumo yote mitatu: mifumo ya kuscore, mifumo ya kufighting na mifumo ya kuboxing. Na leo Watanzania wameona, na ushindi wetu Watanzania wameuona, sio ushindi wa kubebwa kama wanavyobebwa watu wengine. Kupigwa wanapigwa na kubebwa wanabebwa. Hilo swala lazima tulitolee macho. Kwa nini mtu abebwe katika boxing? Mimi nawaambia, mimi ndio Power Ilanda na mtweni bondia Twaha Kiduku. Na Twaha Kiduku hivi sasa kila mechi atakuwa anabadilika. Walitegemea Twaha atatumia maguvu, leo ametumia akili na Watanzania wameona. Na imani kwamba Tanzania sasa hivi boxing iko juu. Siri ya Twaha kukutana na mabondia wagumu, kwanza yeye ni mgumu. Ni bondia mvumilivu, bondia jasiri, bondia anaojituma. Hata mazoezini anajituma vizuri sana. Na kuletewa mabondia wagumu, sisi mimi kama mwalimu ni faraja kwangu mimi, kwa sababu bondia wangu anazidi kuimarika. Tumekutana na Yugo na bondia na Abdul Halidi kule Mtwara, ni mgumu, tukampiga. Tukakutana na bondia Mwargentina hapa Morogoro, ni mgumu na tukampiga. Leo tumekutana na Yugo Kiziria, bondia mgumu na Watanzania wamemuona. Walisema ndizi, yule sio ndizi, yule ni bondia mgumu na bondia mwenye akili na ni bondia anaopenda kupiga knockout. Mmeona raundi ya mwisho alikuwa akashaona akapigwa, akataka kuforce knockout. Nikamtuliza bondia, nikamwambia cheza boxing, tumeshashinda. Boxing ya Tanzania sasa hivi inakuwa juu. Ila tutizame na utoaji wa haki kwa mabondia. Hawa mabondia underground wanatakiwa wapate haki yao wanavyofanya vizuri. Lakini tunapowanyonya ina maana hatofanya vizuri, watakata tamaa. Kama leo tumeona ile pambano kati ya Mgogo na Mchapeni, kapigwa knockdown mbili, lakini mshindi kapewa Mchapeni. Sasa vile vitu vinavunja ni morali ya mabondia hawa ma underground, kwa sababu bondia aliocheza naye ana mechi moja tu. Hii ni mechi ya pili. Sasa ina maana anamrudisha nyuma ili akate tamaa. Wito wangu nawaambia wazidi kuihamasisha ngumi na wazidi kuifadhili ngumi na wajitolee. Tunaomba wafadhili wengi wawe kama Azam.
Azam anajitahidi sana, watu wanaona kama nyie vyombo vya habari ambaye nyinyi ndio mtaitangaza ngumi Tanzania. Bila ya nyinyi ngumi haiwezi kukua Tanzania.
Bana, pambano lilikuwa zuri sana ukijumlisha mapambano mengine ya utangulizi, kila kitu kilikuwa fresh kabisa. Nikiripoti kutoka hapa Tanzanite Hall, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.